Hiyo siri ya Baba Mumbana, kiza kikali limetanda, wingu sioni tena, wala siwe na shaka, hii hali nitazoea, usishtushwe na uharaka, hizi ni mbwembwe najisemea, najua wazi fika, sikuwa nachokipendelea, ndiyo maana naamua kushuka, we waweza kuendelea, simaanishi na kuchukia kwa yale mengi nilogharamia, penzi huendeshwa na hisia, usishangae kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotia nia, ni mnyonge umeniangua.
Nimepata taarifa zako, ikabidi niache kila kitu nikufuate. Vipi wao hawajakuumiza?
Hapana baba, haikuwa fujo, ila ni askari tu wa kijiji wamekuja kunizuia nisiuze gongo.
Pole sana mama.
Inauma sana kwa sababu ile ni kazi ambayo ninaitegemea, kusomesha, kula na kila kitu hiyo hiyo.
Naelewa. Naelewa mama, lakini mimi ninachokiamini ni kwamba kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. Huwezi jua Mungu amekupangia wewe makuu gani. Ukizingatia biashara ya gongo sio biashara rasmi, haipo kisheria.
Sasa tufanyaje baba? Kwa sababu vitu batili ndio vyenye faida walau hata kidogo. Na vipi Kulwa? Maana hatujawasiliana naye toka aondoke, hatujui maendeleo yake.
Kulwa nimempigia simu jana usiku hajapokea. Nikahisi labda ni uchovu wa safari au ugeni wa mji.
Mjini huko baba, na yule ni mgeni.
Basi ungepumzika afu tukajaribu kumpigia tena.
Shoga yangu, kwanza inabidi uende saluni tukakutengeneze hivyo vinywele na ukavae vigauni fulani hivi, na iko kirangi chako tunatupia vipoda kwa mbali, kawanja kidogo. Muda si mrefu utamiliki nyumba kama hii.
Alafu kuna baadhi ya akili pia lazima ubadilishe. Hii kazi haihitaji ulokole wala uswali tano. Inabidi ujitoe akili kidogo ili upate kuvuna wateja. Na kuhakikishia ukifanya kazi hii vizuri utapata mafanikio makubwa sana.
Ni kweli nina shida ya pesa na nyumbani kuna matatizo mengi sana ambayo yanahitaji pesa, lakini kwa kazi ambayo mnaniambia sidhani kama nitaiweza. Mimi nilijua nakuja mjini kwa ajili ya kazi ya kuuza duka au hata kufanya kazi za ndani, na ndio maana nikaja huku haraka haraka.
Ndugu yangu, huu sio muda wa kujutia. Sisi hapa unavyotuona tulikuja kama wewe, lakini sasa hivi angalia, tumewajengea wazazi nyumba huko vijijini, tunasomesha na tunakula chochote tunachokitaka kama unavyoona hapa. Wewe si umesema wewe una mtu na wala hujafanya hayo mambo wala hujawahi kuyafanya. Haya, hii mai wangu imetoka wapi?
Ni mwanaume ambaye nilimwahidi kuwa yeye ndo atakayenitoa usichana wangu kipindi nitakachorudi kijijini.
Sijapenda kwa kweli. Hebu kata hiyo simu.
Mmenikosea. Mmenikosea sana.
Sikia. Hapa umekuja kutafuta pesa. Mapenzi umeacha huko kijijini.
Hapokei mama.
Atakiwa yuko kazini, na nachokifahamu mimi, ofisi nyingi za mjini wafanyakazi huwa hawaruhusiwi kuongea na simu. Nashauri tumwache kwanza yeye atafute pesa, alafu mimi nabeba majukumu ya kuhakikisha mnakulaje, mnavaaje, mnalalaje kwa kipindi hichi chote ambacho wewe mama yangu hauna kazi.
Asante sana mwanangu, na pia samahani sana kwa kukubebesha mzigo ambao haukuhusu baba.
Unanihusu sana kwa sababu mama wa sukari yangu ni mama yangu pia.
Haya, sawa baba, asante. Asante baba.
Ndio nilikuwa nakuja ili tuendelee na kazi Mwame.
Mimi nimeshamaliza maana umeondoka muda mrefu sana. Ila tuachane nayo.
Alafu da kweli bwana, nimeenda kule kwa mama mkwe, kweli wamemvunjia. Huwezi amini Mwame, nimejisikia vibaya mno.
Tuachane nayo pia. Sikia. Machumba. Nimekutana nao hapo njiani, nimewaelekeza, wamekubali. Kwa hiyo unachukua mmoja na mimi nachukua mmoja. Sawa.
Mwame, mbona ghafla sana eh? Na si unajua mimi na mwanamke wangu tunapendana sana. Yeye yuko kule mjini anajitunza kwa ajili yangu na mimi natakiwa nijitunze kwa ajili yake Mwame.
Acha ujinga wewe. Sikia, tumia fursa. Utazikumbuka hizi.
Jiheshimu wewe. Huna hata haya. Huoni aibu? Mwame, mimi sishawaambia lakini na mwanamke wangu kaenda mjini jamani. Mwame, unanifanyia mapicha picha gani haya? Mbona unanifanyia mazingaombwe? Kama mtaka kufanya hivi vitu fanyeni nyie jamani, mimi mniache.
Kwa hiyo unanisusia? Mimi ndo Mwame na wamudu hawa. Twende.
Kulwa. Kuanzia leo utakuwa unaitwa Shoe Baby. Hilo jina litakupatia sana wateja. Macho yako yatumie vizuri, utajikuta unapiga hela kutushinda sisi wenyeji. Rangi yako ilivyopambe shoga yangu, itumie kama fursa.
Kingine, achana kabisa na ndugu zako wa vijijini. Kwa sababu wale wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Ushauri wangu, kama itakupendeza, pokea simu ya mamako tu, kwa maana hao wengine wapo kwa ajili ya kukuharibia wewe malengo.
Nitajitahidi.
Sasa mbona kinyonge?
Unajua nini? Nilimwahidi Maiko kuwa hakuna mwanaume yote ambaye anaweza akautoa usichana wangu zaidi yake. Sasa inawezekana yeye ananisubiri. Mimi je?
Yaani sisi tunazungumzia maisha mazuri na pesa. Wewe unamzungumzia mtu ambaye hata mjini hapajui. Hebu achana naye. Kajiandae. Leo ni siku nzuri ya soko. Mapedeshe na watu wenye hela wanakuja kuenjoy weekends. Kuna kuwaga na pesa.
Nguo ya kuvaa ni ile uliyoifua.
Na viatu simple na kimekapo fulani hivi na kiwanja kwa mbali, utanishukuru baadaye.
Minadharirika kila kintukana miselewina, sijui kama gharika na litakuwa shwari next days. Sina rami wa kulialia sana ye, msiba ukiwa mwana mnyonge, furaha yangu ilikamilishwa nawe, niko hoi umenipiga ndoige, sikubali, bora niseme kuliko kujinamia. Sikubali, roho ya chui mabaya nayo nifanyia, sikubali, sikubali wende kizembe takung'ang'ania, sikubali, kwa kidonda takufa na kupigania, sikubali. Hey, hey, sikubali. Oh, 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 sikubali. You so nice once again.